Jina mimi naitwa William Jahom. Nimesikia mjadala iko hapa mbili, age limit na kanisa ya Ruto. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Unajua hii Kenya imekuwa capital city ya Afrika sababu ya vituko.
Kwa age Kwa age.
Inaweza kuwaje Ruto anajenga kanisa State House, na State House sio ya dini moja, kila mtu anaruhusiwa kwenda State House na kila religion anaruhusiwa kufanya nini?
Kwa hiyo hapo iko sawa. Hebu niambie kama iko sawa.
Kuongoza nchi. Kuna wakati tutakuwa na rais Muislamu, tutakuwa na rais anaenda Buddhist, ile ya wa Hindus. Sasa President William Samoei Ruto anatudanganya, hiyo sio kanisa, anacheza na akili ya Wakenya, hiyo sio kanisa. Wakati Ruto alikuwa deputy president, wakati wa Uhuru Kenyatta, pale kwake Karen, pale boma ya deputy president, Ruto alijenga tent hapo permanent.
Kama imeanza kusumbua, weka right.
Alikuwa anaita vijana kila weekend. Akishaita vijana kila weekend, anawapatia 5,000 5,000 ukitoka hapo. Wakati huo pia ilikuwa wakati wa njaa zaidi, yaani Uhuru alifinya Wakenya. Wakenya wakisikia Ruto anapeana pesa, watu wote walikuwa wanaenda wanamwagika hapo. Tuliona mpaka Oga Obinna ndiye aliendesha Ruto na wheelbarrow, unakumbuka? Yeye ndiye alikuwa anaendesha Ruto na wheelbarrow. Mwanzo Oga Obinna, wewe ndio umeleta hizi shida zote, wewe ndio uliendesha Ruto na wheelbarrow. Yeye ndiye ngoja bwana, wewe hii ni maoni.
Dennis, hapo iko sawa?
Hii ni maoni. Hii ni maoni. Yeye ndiye alikuwa anaendesha Ruto na wheelbarrow. Ruto akiwadanganya atashughulikia watu wa mama mboga, wheelbarrow na mkokoteni. So hiyo sio kanisa, hiyo Ruto anafanya mpango ya kuchezea akili ya Wakenya. Ukiona hiyo mambo ya kanisa ikiisha, ataanza kuchukua watu kutoka Mandera, Garissa, yani kila mahali hapa Kenya. Mnaenda mnapelekwa hapo, Wakenya wanaambiwa leo tulienda maombi. Hakuna maombi hapo. Ruto anaenda kuchanganya akili ya Wakenya. Mwanzo hiyo kanisa tunataka kujua ni nini itajengwa hapo. Tutatuma mtu, tutatuma spy. Ruto ataita mganga kutoka Nigeria aweke mambo zake hapo. Sasa ukiingia kwa hiyo kanisa, ukitoka unaimba Ruto. Sasa
Hapo kwa hicho unasemaje?
Sasa hiyo ujanja ya Ruto tunajua, huyo mganga wake kutoka Nigeria aende apande
Mbegu.
mbegu hapo ya uganga. Sasa ukiingia kwa kanisa, ukitoka unaimba Ruto, hiyo tunakataa. Hiyo mambo ya kanisa istopishwe immediately na court order. Hakuna mambo ya kanisa inajengwa State House. Kenyatta alikuwa president hakujenga kanisa, Moi hakujenga kanisa, Uhuru hakujenga kanisa, Kibaki hakujenga kanisa.
Expert understand if you saying Vandikande, hebu niambie uko zawadi Zande.
Sasa wewe ni president yupi ujenge kanisa State House? Tumekataa, hakuna kitu kama hiyo. Siku ya Sabasaba tunakuja hapo tunavunja hiyo foundation. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo.
Expert,
Ya pili,
unanimaliza.
hii mambo ya age limit hapa Kenya tumeona tunachezewa akili kabisa. Spika kidogo tu nieleze kitu hapa.
Egbert, unanipata ukiwa wapi? Tafadhali niambie, unaniambia unanipata ukiwa wapi?
20 ilikuwa 2021 Kenya Power ilikuwa na ghost workers 10,000 ghost workers. Mtu ako kwa kazi hana ID, ajui ID aliweka wapi na ako kazini tena anasema yeye ni mfanyakazi wa Kenya Power.
I thought slavery was not legal anymore.
Sasa hawa ghost workers ndio watolewe wote mwanzo, vijana wapate kazi.
Daniel, Daniel,
Alafu hii age limit, kama mnataka age limit ikuwe 40 ama 50, hawa mapolisi wakiacha kazi na 40 years, hawa watatusumbua, watatusumbua hapa mjijini, hapa mtaa.
it is my birthday. I want to share the love. Thanks. Happy birthday too. Daniel, unanipata ukiwa wapi?
Ama polisi waache kazi kama wako na 50 years.
Tafadhali.
Akishaacha kazi kama wako na 50 years, Atakuwa ana report kwa chief every month, anamwambia chief anafanya kazi gani hapo mtaani, kwa sababu ama polisi wa Kenya saa hii wamekuwa wakora.
Thank you.
Anaweza kuwa ametoka, ameacha kazi, amebeba bunduki, ameacha kazi kama yeye bado ni mdogo, anaenda kusumbua watu wa mtaa.
Chief over. Daniel ndio unasema chief over. Oh, came over.
Sasa wakiacha kazi ya 50 years, atakuwa ana report kwa chief every month.
Oh.
Asante sana Bwana Spika.
Pande hii.